Eleza shida yako binti, nakusikiliza.
Mganga, nilikuwa na shida hii moja tu. Mume wangu anachepuka nje.
Kwa unataka nimfanye limbwata au nimfanye ndondocha?
Umfungie ndani asitoke. Yaani sitaki tena atoke huko nje.
Fungie ndani mume wako.
Eh, nilikuwa naomba tu mfungie ndani.
Eh,
Nisaidie mganga, nilikuwa nakuomba tu nisaidie mganga.
Hilo limeisha kwangu.
Eh, sawa mganga.
Subiri kidogo. Sikiliza binti,
Sawa.
nenda kwa mume wako, kateke mkojo wake kiganjani kwako na ulete hapa.
Mkojo tena?
Mkojo wa mume wako,
Ha! Na utoa wapi sasa?
na kisha usidondoke hata tone, hata tone lisidondoke.
Hata tone?
Ukifanya hivyo, likidondoka tone, utakuwa umekosea masharti.
Ah, nitaweza?
Lazima uweze, si unataka kumfungia mume wako?
Sawa mganga. Sawa.
Fanya hivyo
Sawa.
upesi.
Sawa mganga. Sawa.
Mizimu ya babu, mizimu yo, mizimu ya babu, mizimu. Ukwenkwere obina, ukwenkwere, ukwenkwere obina, ukwenkwere.
Madam Enjo, Enjo, naye Salome wa Machepele, Kazoba unono. Kijana mtulivu hataki kelele. Jeni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili. Fetina Sofia, dada mwenye nyodo. Bosco njaa inauma, njaa yauma, njaa yauma. Usiku na umekawia, una huruma, hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani. Kirusi kinywani, kirusi kinywani. Madam Enjo, Enjo, naye Salome wa Machepele, Kazoba unono. Oh, kijana mtulivu hataki kelele. Jeni mama wa Jorida, mwalimu.
Halo? We Asiri, namuona mkeo kama vile yuko hapa kwenye gesti za Sweet Corner. Eh, namuona na kijana hivi wamekaa hivi wanapata vinywaji. Wai basi hapa kwenye gesti za Sweet Corner ndo namuona. Eh. Wai basi kabla hawajaondoka, maana nipo hapa namuona. Haya.
Hiki kirusi kinywani. Nje ni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Feti na Sofia, dada mwenye nyodo, Bosco njaa inauma, njaa yauma, njaa yauma, usiku na umekawia, una huruma, hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi.
Nina siku nyingi nilikuwa nakutafuta shoga yangu. Niambie. Wewe na mangu Kazoba wa nini? Mume dada anauma. Kama unataka mwanaume tafuta wako. Vibaka wamejazana mjini. Yaani siku nyingi nilikuwa nakumendea wewe. Siku nyingi.
Ulikuwa unanitafuta unataka nini?
Mume wa mtu sumu ujue.
Mume wa mtu sumu.
Eh.
Cheki anavyonitunza mama. Wewe mwenyewe uko umevaa dera kama gunia mama. Cheki cheki cheki.
Ndo habari ya mjini madara bibi, ndo habari ya mjini upo.
Habari ya mjini nini mama? Vaa kama mwanamke.
Hey. Kama mwanaume anakupenda kununua dera kama hii, unayo?
Mume.
Unayo? Sasa bibi nisikie. Kitu hichi kimoja tu ndo nakitaka kwako. Mume anauma dada, tafuta wako. Kuna vibaka mjini, tafuta kibaka chako mjini, niachie mume.
Unatafuta kibaka mume mtamu huyo mwenyewe.
Mume mtamu, mtamu kitandani unalala naye.
Eh.
Mume namtunza mie.
Sasa unamtunza wewe. Sasa kama unamtunza mbona amekuacha na amenifuata mimi?
Nifue mie. Hey, danga wewe, kitoto cha 2000.
Mama, nimekuambia acha kuvaa madela. Vaa cheki wewe.
Talivaa mpaka mwisho nife upo. Ili dela langu kama nakupa na nule la kwako. Nakuomba niachie mume. Kama unataka mume tafuta wako, madanga yamejazana mjini mama. Kitoto cha 2000 tu unatembea na bwana wa watu. Mume anauma nakwambia shoga yangu. Upo?
Alafu wewe nilikuwa nakutafuta siku nyingi.
Sababu gani unatafuta nini? Unatafuta nini mie? Uniweze mie?
Thubutu, kwa nini sikuwezi?
Sasa sikia nikwambie kitu.
Hebu ngoja.
Mie ili nalo limezidi shoga yangu, limezidi.
Sawa, najua kwa hili limezidi.
Limezidi nakwambia limezidi.
Sasa kumbe bwana, hebu subiri kwanza.
Yaani mimi Mangu Kazoba arudi usiku saa 5 usiku kumbe kwa danga tu.
Kaa. Kwa nini umtunzi? Kwa nini umtunzi?
Dada, kitoto cha 2000 una lolote.
Subiri. Ungekuwa unamtunza ungekuwa bwana.
Una lolote nakwambia, una lolote.
Shoga yangu.
Ina maana kutembea na bwana za watu, mabwana amekosa.
Eh, mwambie.
Ina maana umekosa bwana, yani umezunguka kote kwenda bwana wa huyu.
Kumbe wote ndo wale wale waliokwenye
Sio
Wewe ulimbana
mgonjwa.
wale wale.
kuuza nyama tu.
Unafuata nini wewe?
Hebu nisikize shoga yangu.
Anakupa nini? Anakupa nini?
Hebu nisikilize.
Anakupa nini?
Mimi unaponionea hapa mimi sijaolewa. Lakini mimi sio kutembea na bwana
Eti mwambie.
Sasa unafuata nini humu?
wa mtu. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, lakini ndio maana nakwambia kwamba wewe hutakiwi kutembea na bwana wa
Hujui wewe ndio maana rafiki yangu nini wewe?
Eh, haruhusiwi, uruhusiwi kusema na bwana mtu.
huyu.
Hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Tulia, tulia, shida nini? Tulia. Tulia kwanza. Tulia. Hebu tulia. Tulia kwanza. Tulia. Hebu tulia kwanza, tulia. Tulia. Hebu chuchumaa kwanza. Chuchumaa. Chuchumaa, shida nini? Eh? Shida nini?
Hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Shida nini mwanangu?
Acha nikwambie kitu mwanangu.
Yeah.
Yaani sijui nikwambieje mwanangu.
Imekuwaje? Hem, punguza jaziba. Imekuwaje?
Acha nikwambie mwanangu. Si nikaenda nikapigiwa simu na mdada fulani hivi mwanangu.
Ehe.
Akanipigia simu, oya hapa sehemu fulani kuna mke wako 1 2 3.
Ehe.
Nikafika pale mwanangu. Huyu jamaa unayeona anamkimbiza huyu.
Sawa.
Au jamaa pimbi sana mwanangu.
Eh.
Mimi natafuta chavua mwanangu, natia kwenye masega mara moja, dogo anakuja ananyonya yani mwanangu. Yaani ananyonya asali yangu mwanangu, mimi na hasira mwanangu.
Mwanangu, punguza hasira. Ehe.
Mwanangu jati, mwanangu umeniumiza mwanangu. Unanizuiaje mwanangu?
Tulia, tulia.
Achana na mimi mwanangu, unaniumiza.
Mwanangu, hasira hasara.
Hata kama na hasira mwanangu, wewe imagine mwanangu ni wewe, imagine ni wewe.
Tulia basi nikushauri.
Imagine ni wewe mwanangu, imagine ni wewe.
Tulia nikushauri.
Hivi imagine ni wewe mwanangu. Mimi najisikia vibaya mwanangu.
Hasira ni hasara. Haya, mtulia sasa.
Ujue nimewekeza gharama mwanangu. Ujue nimewekeza gharama mwanangu.
Sikiliza sasa. Haya, sikiliza.
Eh?
Unajua mwanangu, unatakiwa wakati mwingine ukipigiwa simu au kuna jambo fulani limetokea, kafanye uchunguzi kwanza, jiridhisha, afu punguza hasira. Maana hasira hasara. Hapa unaweza ukaua mtoto wa watu hapa ukakimbilia kusikojulikana.
Ni kweli mwanangu, lakini acha nikwambie kitu mwanangu. Mimi nimeona kwa macho yangu mawili, sio kama imehadisiwa mwanangu. Kama angenipigia simu akakuta imeisha, si unajua mambo ya wadada mwanangu. Mimi nimeona live mwanangu, naumia.
Sawa mwanangu.
Imagine kama ni wewe mwanangu.
Haya, tuliza.
Mambo mengine usiingilie mambo ya watu, unanizuia.
Haya, tulia sasa, tulia nikuulize. Hivi ni mke wako au mpenzi wako tu?
Mimi mwanangu, mke wangu nakuta anatoka na jamaa mwanangu, unachukuliaje? Imagine umeona kwa macho mwanangu, umeona kwa macho.
Sasa mwanangu, kama ni mke wako, sikiliza sasa mwanangu.
Imagine ni wewe umeona kwa macho mwanangu.
Sawa mwanangu, yaani unatakiwa kufanya uchunguzi pale, ukakaa kwenye utafiti. Tena usingefanya hivyo, maana ungeenda taratibu tu, hata ukamshika mke wako mkaenda nyumbani ukamhoji vizuri, sio kukimbizana kufanyaje pale. Unaweza ukajikwaa ukaanguka ukafa, au kwa hasira hizo, hasira kali ukamuua mtoto wa watu ukakimbia. Sasa kama ungekimbilia pasikojulikana, hata huyo mke wako ungemfaidi au ungefanyaje? Si ungekimbia ukamwacha?
Oya mwanangu, acha nikwambie sawa.
Eh.
Acha nikwambie, acha nikupange mwanangu sawa.
Sawa.
Sio kwamba mimi kumkimbiza huyu mwanangu nimefanya makosa.
Sawa.
Baada ya kufika pale mwanangu, naona ile action ya baada ya kuniona anakimbia jamaa. Sasa acha nikwambie kitu. Si ndio?
Ne, niambie. Eh.
Mimi ningemkuta ningemuua. Sawa?
Ehe.
Ila bahati nzuri yake, yani nikwambie kweli, bahati nzuri yake ni hapo umenishika. Ila mwanangu nikwambie mimi umenipanda kichwani sana. Wewe hujui unanishika mimi nani mwanangu, unanishika nina vibe gani mwanangu?
Mwanangu
Yaani hapa ningekuwa ni kisu ingekuwa shakutoboa toboa mwanangu.
hata mwanangu hata mimi mwenyewe.
Mwanangu acha nikwambie kitu. Kwenye issue nyingine sawa mwanangu, wewe mshikaji wangu mimi nakubali wewe mwana, lakini mambo mengine tusiwe tunaingiliana sawa, lakini mambo mengine tusiwe tunaingiliana mwanangu.
Aya, sikiliza sasa. Aya, sikiliza. Alafu wakati mwingine mtu akishakutuliza unatakiwa utulie kwanza, umsikilize.
Mimi sijakataa mwanangu.
Sikiliza sasa. Jambo la kwanza, mimi mwenyewe nakuzidi umri, unasikia?
Sawa.
Na pale kukushika nimekusaidia pia, nimesaidia jamii Tanzania yetu kiujumla, maana wewe ungempoteza yule au mkapotezana moja kwa moja, hata nchi ingepata hasara. Lakini sio nchi tu, wewe unategemea kupata watoto na huyo mke wako. Kwa mwanangu, huwa unapunguza jaziba wakati mwingine, au huwa unatumia, yani huwa unafanya utafiti kwamba hiki ninachoenda kukifanya kuna madhara gani.
Mimi sikatai.
Madam Enjo, Enjo, naye Salome wa Machepele, Kazoba unono, kijana mtulivu hataki kelele. Jeni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Feti na Sofia.
Kakimbia na mizigo yake.
Hizo nguo sasa ni shati.
Uifike kwa wewe kwa mfano. Unakimbia na zigo hilo. Hey, umebeba shangazi kaja mjini. Hey.
Mbaya zaidi, huyu atakuwa ametoka Kigoma.
Anaweza mdogo wako anaweza.
Nasomea huyu anayeangalia kwenye TV.
Ah, huyo.
Ila wifi, yaani unadharau.
Nini naye? Dharau gani?
Hivi nyie, mbona nikiwa hapa naona mnagombana mara hivi mara hivi? Hivi siku nini mtakuja kukaa kwa amani mzungumze, muelewane?
Mdogo wako tatizo, mtoto wa 2000.
Sasa kafanya nini?
Mwambie kitu ya kanuni.
Mimi kama mimi sipendi hiyo tabia, sipendi.
Sikao pendi. Mkanye mdogo wako.
Wewe ushakuwa mtu mzima. Hivyo kujibizana na huyu mtoto mdogo ni kujitia aibu. Kwani nikuulize kitu, ukiwa unaoga chizi kabeba nguo zako unaweza kumkimbiza? Na ukimkimbiza nani anaonekana chizi?
Komi chizi.
Ndio maana kuijia. Sijasema kwamba wewe chizi. Ila anachotaka kufanya kwako ni kwamba anapokuwa na kujibu na we muelekeze, uoneshe ukubwa wako.
Sawa baba, nimekuelewa. Yaishi. Feti, hebu toa mzigo peleka chumbani kule.
Hivi wifi. Kwa hiyo unaona mimi nina faida kukaa na nyie hapa?
Ah, wewe si bado mdogo? Mambo ya watu wazima haya kuhusu.
Kidogo.
Cha kufanya ni hivi. Wewe beba mzigo wako enda chumbani. Siku yako ndio ikifika, naona kaa sebuleni kama nilivyokaa na kakako.
Ila wewe naye.
Ndo hayo mambo ya ukubwa.
Lakini wifi, yaani inaonekana wazi unipendi kabisa.
Na katika mawifi zangu wote nakupenda wewe aswa.
Yaani kwa jinsi ulivyo.
Sina kufundisha ukubwa ndugu yangu. Afu wifi yangu bado mdogo.
Haya.
Nakupenda wifi. Sio kanuna.
Sawa bana.
Kwa hiyo
Mke wangu Salome, unajua nini?
abe wangu.
Nitoke nikakojoe.
Usiku huu nje.
Ndiyo. Kwani kuna shida gani?
Ukikutana na mchawi huko.
Kuanzia lini wachawi wakanizidi?
Kama una danga lako nje umepanga na kusindikiza twende wote.
Sasa unatakaje?
Hebu nikusindikize mume wangu. Uko nje? Na paogopa ndugu yangu.
Basi yaishe mama, yaishe. Yaishe twende.
Twende. Mama anatambiaga.
Yeah.
Kirusi kinywani, kirusi kinywani. Ndoa nyingi zimevunjika vunjika sababu ya hiki kirusi kinywani. Jirani wamefarakana, hawaongei tena sababu ya hiki kirusi kinywani. Wengine wamemuasi Mungu sababu ya hiki kirusi kinywani. Oh. Madam Enjo, Enjo, naye Salome wa Machepele Kazoba